Nataka kujua, umetoa andiko kwamba Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza, si ndio?
Aya imesema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aha.
Aaminiye Injili na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Ndio. Ndio.
Ndio nikauliza kwa nini hambatizwi?
Kwani Yesu sawa, kwani Yesu aliwahi kubatiza?
Hukumiwa. Nani Yesu? Yesu alibatiza.
Aya gani?
Aya 3:22 Yohana.
Soma.
3:22 Yohana.
Naam.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Aya
Hii hapa akabatiza.
Aha. Kwa hiyo aya hiyo Yesu kabatiza, si ndio?
Ndio aya imesema akabatiza.
Huyo Yohana anatuambia sawa.
Ni Injili hiyo.
Injili aya mpe dunia sasa.
Naam. Haya.
Aya, sasa hapo nataka unisaidie kitu kimoja. 4:2 Yohana hiyo hiyo. 2 Yohana.
4:2 Yohana.
Yohana. Naam.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Aha. Rudia tena.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Aha. Mpe.
Shika.
Yohana anatuambia Yesu hajafanyaje?
Hayo kwa wewe imesema hajabatiza. Lakini ni wapi?
Ah, subiri kwanza. Mbona kule hujauliza wapi?
Sema.
Ngoja kwanza. Mbona ulipotoa kule hujauliza wapi?
Si nimesema mbatiza.
Sawa, ngoja kwanza. Kwa mujibu wa andiko hilo anasema Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Na wewe ulitoa andiko Yesu kafanyaje?
Sababu hapo kuna maelezo kwamba sehemu nyingine Yesu hakubatiza, nyingine kabatiza.
Hiyo andiko ndio imesema hivyo.
Sehemu ziko nyingi, alitoa mimi akabatiza.
Kwani Yesu wako wangapi?
Subiri basi, maeneo ni mengi Yesu ametembelea. Kwa mfano leo Mbagala, kesho Temeke, kesho kutwa Kigamboni. Sehemu nyingine abatizi, sehemu nyingine anabatiza. Wewe Yesu.
Kwa hiyo hapo imesema sehemu nyingine au?
Alitoa wewe.
Mpe arudie, mpe arudie.
Sasa kwangu, mbona kwangu wanzi?
Aya, so rudia kule kwako.
3:22.
Rudia.
4:2.
Mrudie aya yake hiyo 3:22 aliyoitaka.
Aya 3:22. Inasema baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Hii aya mimi nimetoa, amesema akabatiza.
Ndio. Ambao ni Yohana huyo huyo, si ndio?
Tatu, hii ni sura ya 3 aya 22.
Aha.
Wewe umetoa 4:2. Sasa mimi nimetoa aya hii nyingine. Kwa hiyo
Sasa kwa hiyo katika aya mbili zote ipi iko sawa?
zote sababu maeneo yako mengi.
Ngoja kwa sijauliza maeneo. Aya hiyo uliyoitoa na aliyoitoa mimi ziko sawa ama zinapingana?
Yaani hapa ziko sawa ila maeneo tofauti. Sasa ujue.
Aya mpe arudie 4:2.
Haya.
Naam. Inasema lakini
Ndio. Aha. Aha.
Yesu mwenyewe hakubatiza.
Aha. Hakufanyaje?
Hakubatiza.
Maliza.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Ndio. Ndio.
Aliacha Uyahudi.
Unaona? Kwa hiyo Yesu hapo maandiko yanapinga. Yesu mwenyewe hakubatiza. Kwa nini? 21:25 Mathayo. Ndio nilikuwa nataka uende huku sasa.
21
Tunamuuliza Yesu mwenyewe sasa. Usimsemewe. 21:25 Mathayo.
21 25 Mathayo.
25. Naam.
Ubatizo wa
Aha.
Yohana ulitoka wapi?
Aha.
Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Aha. Unaona? Kwa hiyo Yesu mwenyewe pia ubatizo haujui. Yesu mwenyewe ubatizo haujui. Anauliza kwani ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani? Aha.
Wakahojiana wao kwa wao wakasema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia, mbona basi hamkumwamini?
Ndio. Aha. Ndio. Endelea.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu,
Aha.
tuogopa mkutano, maana watu wote wamwamini Yohana kuwa ni nabii.
Ndio. Endelea.
Wakamjibu Yesu akisema, hatujui.
Aha. Kwa hiyo hata Wayahudi nao wakajibu hawajui. Yesu akasemaje?
Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi Ni kwa amri gani ninatenda haya?
Aha. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Yesu mwenyewe pia hata ubatizo aliulizwa maswali hapo amegongana. Kwa hiyo hoja ya kuhusu kubatizwa, kwanza Yesu hakutuma kwa ajili ya watu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo sisi Waislamu hatubatizwi kwa sababu ubatizo hautuhusu, ubatizo unaohusu watu maalum. Kwa nini?
Naam.
Msomaji 15 Mathayo.
Baba 10 Mathayo.
5 Mathayo. Hizo ndio sababu sasa. Si hatubatizwi kwa sababu mafundisho ya Yesu ni ya sehemu maalumu tu, hayatoki nje ya pale.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema,
Yesu amewatuma wanafunzi 12 akawaagiza akasema, wewe humo katika hao, wewe hapo uliyekaa, wewe humo.
katika njia mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya
Israeli. Mpe hapo kwanza.
Shika.
Kwa mujibu wa maandiko haya tunakuta Yesu anawakataza wanafunzi wake wasitoke nje ya Israeli, na afadhali washike njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa wewe Gaspar, wewe ni Mtanzania ama Mwisraeli?
Sio kwamba nataka ninavyotaka mimi Uislamu useme.
Hamna shida.
Nyinyi ni mabingwa wa maswali. Nataka aya Ukristo dini.
Na
Nataka aya Yesu kaingia kanisani. Nataka aya kwa nini mnakula nguruwe wakati hakuna Mkristo hata mmoja anakula nguruwe?
ala
Wakristo wote tunakula nyama yake tu basi, wala hatuli nguruwe.
ala unamuona yule?
Tunakula nyama yake tu, hatuli nguruwe. Lakini nyinyi mnauliza. Kwa mimi nimekuja hapa nimekuuliza shehe, mimi nimefundishwa, nimesikia Waislamu wana nguzo tano za dini yao, wana nguzo sita za imani yao.
Basi hamna.
Naomba aya inayotambua jambo hilo. Unanishutumu?
Hapana, sikushtumu. Sasa nakuletea mwalimu tena akujibu.
Hilo ndo.
Anakuja kukufundisha kwa sababu umekiri wewe ni mwanafunzi unataka kujua.
Asante, wala kuna shida.
Na mwalimu Mbogo, tafadhali mashkula.
Damian ameuliza swali, anataka kujua kwamba Uislamu unafundishaje nguzo tano na zinapatikana wapi? Mimi nisipoteze muda. Msomaji, 11:114 Qur'an.
Naam. 11
114.
114.
Ndio.
11 114.
Ndio.
Nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana,
Subiri. Mwenyezi Mungu ameweza kwa kusema kwamba nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana.
nayo ni adhuhuri na alasiri, na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha ziko karibu na mwisho wa mchana, na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Ndio. Ndio. Nayo aha, ndio. Ndio. Na alfajiri. Sawa. Sasa kwanza hizi nimekupa sala tano kwanza, ambazo sala zote hapo tano. Kwa hiyo katika nguzo tano za Uislamu swala limo. Lakini ukataka kujua kwamba nguzo tano tunazipata wapi za Uislamu, ni kwamba nguzo kama nguzo zote ndani ya Qur'ani zimetajwa. Kwanza kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, zote zipo. Lakini pia kutoa zaka, lakini pia kufunga Ramadhani, lakini pia kwenda kuhiji, zote zipo ndani ya Qur'ani. Sasa kutaka tuziunganishe zote mpaka itafika mpaka kesho, itakuwa swali hilo hilo moja. Lakini nikujibu kwa kifupi kwamba nguzo zote tano za imani pamoja na nguzo tano za Uislamu zote katika vitabu vya hadithi zimeelezewa. Mfano, nitanukuu hadithi hapa, inapatikana katika Sahihi al-Bukhari, ni juzuu Ngoja niangalie juzuu ya ngapi? Juzuu ya kwanza kitabu cha pili namba 50. Hadithi ni ndefu, imeelezea vitu vingi. Ambayo anasema the sixth article of Islam, to testify that none has the right to be worshipped but Allah and Muhammad is the apostle of Allah, to offer prayer perfectly, to pay zakah, to observe fasting, saumu, and to go pilgrimage, al-hajj. Kwa hiyo hapa tunakuta kwa mujibu wa hadithi pia zimetajwa nguzo zote tano. Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka, swala, funga, hija, zote ziko tano. Lakini pia zipo nguzo ambazo za imani ziko sita. To believe in Allah and his messenger and to believe the apostle of Allah, al-Qadari, preordainment. Kwa hiyo unakuta pia kwa mujibu wa hadithi zote zimetajwa nguzo za imani. Kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini kadari, kheri na shari kuwa zatoka kwa Mwenyezi Mungu, kuamini manabii, kuamini vitabu. Kwa hiyo haya yote yameelezwa katika hadithi na Mtume ameeleza. Kwa bahati sikuja na kitabu kama kitabu, nikaamua kudownload kwenye simu Sahih al-Bukhari, imo katika simu yangu. Pia unaweza ukatafuta mwenyewe. Kwa hiyo pia kuhusu swali lako ulitaka la kuelewa ufafanuzi, tayari tumeshajibu kwamba hayo yote yamo katika vitabu kama ulivyoulizia Uislamu, wewe ukuulizia kwenye Qur'ani wala hadithi, lakini kwamba hadithi na Mtume kafundisha. Kwa hiyo sisi tunachokifanya chote tunafanya yale ambayo Mtume ametufundisha. Mimi naamini mwenyekiti nimejibu.
Tena umejibu vizuri sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu unacheka akijibiwa na fulani. Mwalimu ametoa amejibu vizuri.